إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. Tunaondokea kwenye aya ya 40 leo kwenye sura yetu hii ya 7. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina kadhabu biayatina, hakika ya watu ambao hapa duniani zikija aya zetu wanazikadhibisha, hawaziamini na hawazitendei kazi, wanaishi kwa miongozo mingine na wana taratibu zao walizozipenda kuliko walizopangiwa na muumba wao. Wastakbaru anha, alafu si kama zile aya hawazisikii au hawazisomi au hawazioni, wanazikataa kwa kibri. Nimeambiwa hili lakini silitaki na nitafanya hili. Si kama mtu anakosea kwa ujinga, alikuwa hajasikia, hajafahamu, anakataa kwa kibri kabisa. Kaelewa aliloambiwa lakini hakulipenda tu. Innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha, ay maana yake kadhabu biayatina ma waduhiha wastakbaru anil imani biha, wamezikadhibisha aya zetu pamoja na kuzifahamu, ziko wazi, alafu wakafanya kibri, wakakataa kuamini miongozo na maelekezo ya hizo aya. Wal amalu bimuqtadaha, na wakakataa kufanya kazi maagizo ya hizo aya makusudi. La tufatahu lahum abwabu samaa, watu kama hawa hawafunguliwi milango ya mbingu. Milango ya mbingu haifunguliwi kwa ajili yao. Kivipi? Naam, la yusadu lahum amalun salihun. Ukiwa kafiri umeikana imani ya dini yako, mengine mazuri unafanya, mambo mema utakuwa unafanya, lakini nje ya imani, kama imani huna, mazuri yako unayoyafanya hayapelekwi mbinguni. La yusadu lahum amalun salih, amali zao njema wanazozifanya hazipandishwi mbinguni. Huko kunakotunzwa kumbukumbu hazipelekwi. Ka kaulihi taala, hii ni kama kauli yake Allah aliyosema kwenye aya nyingine, ilaihi, kwake yeye Allah, yasadu alkalimu tayyib, maneno mazuri yanapanda, yanafika kwake maneno mazuri. Wal amalu salihu yarfa'uhu, Lakini na matendo mazuri ndiyo yanayobeba maneno. Ukisema maneno yako mazuri kama dua unaomba, amali njema iliyoambatana na maneno yako, amali ndio inapandisha maneno. Kwa hiyo lazima uamini na upractice, uamini na utende. Ukichukua kimoja peke yake, kimoja kinakuwa hakifanyi kazi. Kwa hiyo kafiri kaikanusha imani ya dini, lakini kuna baadhi ya mambo mazuri anafanya, sio mabaya peke yake, na mazuri huwa anafanya. Lakini Allah anasema anapofanya mazuri mtu kafir, la tufattahu lahum abwabu samai, bimaana la yus'adu lahum, hawapandishiwi amalun salih, amali zao njema hazisogezwi kunakohusika. Waqila, lakini pia inasemwa tafsiri nyingine, la tufattahu lahum abwabu samai, bimaana la tufattahu liarwahihim abwabu samaa, hata siku wanapokufa watu wasiomwamini Allah, roho zao hazifunguliwi milango ya mbingu. Maana roho hupandishwa huko, lakini kabla ya milango kufunguliwa, watunza milango huwa wanauliza, roho ya nani chafu kama hivyo inanuka? Wanaambiwa hii ni roho ya fulani, na hutajwa mtu kwa lile jina lake maarufu hapa duniani, watu walilokuwa wanamuita. Kwa hiyo malaika watunzaji wa milango wanasema rudini nayo huku, haina nafasi, haikubaliwi. Kwa hiyo ni tafsiri nyingine. Tafsiri moja, hawafunguliwi milango ya mbingu, mema yao hayapandishwi juu mbinguni, yanabakia hapa hapa ardhini. Sio kwamba kumbukumbu zinapotezwa, sio kwamba yanakataliwa kuwa hakufanya, kafanya, lakini huko juu kuna kwenda amali za watu wema na zinatunzwa kwenye masjala inayoitwa Illiyin. Ripoti mbaya ziko chini kwenye masjala inayoitwa Sijin. Kwa hiyo kumbukumbu mbovu zinatunzwa chini, huko juu zinatunzwa kumbukumbu nzuri tu za watu wema. Kwa hiyo mazuri wanayoyafanya watu waovu yanabaki kwenye Sijin, hayapandishwi juu. Tafsiri moja. Tafsiri ya pili ndo wanasema mashekhe, la tufatahu li arwahihim abwabu samai, wanapokufa roho zao hazifunguliwi milango ya mbingu. Idha qubidat arwahuhum, pale roho zao zinapotolewa. Wayuayiduhu hadithun, inasaidia tafsiri hii hadithi ambayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, innal abda alkafira, hakika ya mja kafiri, idha kana fi inqita'i min ad-dunya, anapokuwa katika hali ya kukatikiwa na maisha ya dunia, yajiuhu malakul mauti, hujiwa na malaika wa mauti. Malaika wa mauti ambaye ndo kazi yake kukabidhi roho, anakuja kuchukua roho ya mtu. Hata yajlisa inda rasihi, yule malaika wa mauti huja akakaa kwenye kichwa cha anayetaka kutolewa roho. Fayaqulu, malaika huwa anamwambia muhusika, ayatuha nafsul khabitha, ewe nafsi khabithi, ukhruji ila sakhti min Allahi wa ghadabin, toka katika huu mwili ukiwa umekasirikiwa na Allah, umechukiwa na umekasirikiwa na Allah. Neema zote alizokupa kuanzia kukuumba, kakuhudumia, kakuneemesha, kakupa hili na hili, alafu shukurani huna. Muda wa kuishi hapa umeisha, toka ukiwa umechukiwa na umeghadhibikiwa na Allah. Inasemezwa roho. Wayakhruju minha, ile roho inatoka kwenye mwili wa muhusika. Kaantani rihin jifata, inatoka kama harufu ya mzoga unaonuka mno, mbaya, roho yake inakuwa chafu kabisa. Fala yamurru ala malain, roho hiyo mbaya chafu haipiti kwa malaika yoyote. Kila inapopita mbele ya malaika, minal malaika, katika malaika wa Allah, ikipitishwa hiyo roho Kwenye maeneo ya malaika wa Allah, ila qalu, malaika hao huwa wanauliza, wanawauliza walioibeba, ma hadhihi rihu, ma hadhihi rihu alkhabitha, harufu mbovu mbaya kama hii ya nini? Wanahoji ubaya wa hiyo roho. Hata yantahiya biha ila samai dunia, malaika walioibeba hiyo roho wanaenda nayo mpaka mbingu ya kwanza. Umomote wanamopita inahojiwa, roho ya nani mbaya kama hivi? Wakifika mbingu ya kwanza hakuna njia ya wazi, kuna sehemu maalum za kupita, kuna milango na kwenye milango mna wahusika. Fayastaftiha, wanaomba ruhusa wafunguliwe walioibeba hiyo roho. Fala yuftahu lahum, hawafunguliwi wakiwa na roho chafu kama hivyo. Wanaambiwa warudi nayo hapa hapa ardhini, ziko sehemu za kuhifadhia huko huko. Ila akhiri alhadithi, hadithi ni ndefu, shekhe amenukuu hicho kipande tu. Kwa hiyo la tufatahu lahum abwabu samai, roho za watu wabaya waliokuwa makafiri hawana imani hazifunguliwi milango ya mbingu, na amali zao njema wanazozifanya, kwa tafsiri nyingine, hazipelekwi kuhifadhiwa mbinguni. Kalla inna kitaba al-abrari la fi illiyin, eleweni kwamba rekodi na kumbukumbu za matendo ya watu wema zinawekwa kwenye masjala inayoitwa Illiyin, na inaitwa Illiyun kwa sababu iko juu huko kwenye Sidratul Muntaha, kuna pahala ndo zinatunzwa kumbukumbu hizo. Lakini pia kuna maneno mengine dhidi yake au kinyume chake, kalla inna kitaba alfujari la fi sijjin, records, kumbukumbu za amali za watu waovu zinawekwa kwenye sijjin, na sijjini iko chini. Wala yadkhuluna aljanna, tena watu hawa wala hawataingia peponi baada ya hisabu, watakaa barzakhi kama wanavyokaa wengine. Siku ya kufufuliwa tunafufuliwa wote, wazuri na wabaya. Baada ya hukumu, hawa waliokuwa wameondoka vibaya wanaenda motoni. Wala yadkhuluna aljannata, na kamwe watu hawa hawataingia peponi, hata yalija aljamalu fi sammi alkhiyati, labda iwezekane ngamia kupita kwenye tundu ya sindano. Ngamia vile alivyo, alafu waambiwe yapenyezwe kwenye tundu ya sindano. Kama hilo litawezekana, basi na kafiri ataingia motoni. La yadkhuluna yawma alqiyamati aljannata, watu hawa wabaya siku ya kiyama hawataingia peponi, hata yadkhula aljamalu, mpaka aweze kupita ngamia, fi thaqbil ibrati, kwenye tundu ya sindano ile ya kutilia uzi ukataka kushona. Kama inawezekana ngamia akapitishwa kwenye ile tundu ya kutilia uzi kwenye sindano, basi na mtu kafiri ataweza kuingia peponi. Wa hadha tamthilun, hii ni lugha ya mfano, Allah amepiga mfano. Listihalati dukhulul kafiri aljanna, mfano huu unamaanisha kutokuwezekanwa kafiri kuingia peponi. Kafiri kuingia peponi ni jambo muhali. Kastihalati dukhuli aljamali ala dhakhamatihi fi thaqbi alibrati, kama ilivyo muhali ngamia na ule ule ukubwa wake na umbo lake apitishwe kwenye tundu ya sindano. Kama isivyowezekana ngamia kupita kwenye tundu ya sindano, na haiwezekani pia kafiri kuingia peponi. Ala diqatihi wa mubalaghati fi taswiri, ili jambo liko wazi linaeleweka na ni upeo wa hali ya juu wa kufananisha vitu aliyofanya hapo Allah. Katuletea taswira, mnamjua ngamia, tunamjua. Sindano zenu mnazoshonea nguo mnaziona, tunaziona. Je, ngamia anaweza kupita kwenye ile tundu ya sindano? Hawezi. Basi na kafiri kama asivyoweza ngamia kupita kwenye tundu ya sindano, na kafiri hakuna uwezekano wa kuingia peponi. Kwa Kwa hiyo hata starehe tu mwenyewe hapa hapa kwa muda aliyoona kapewa starehe, akishamaliza starehe zake kheri zote kwake zitakuwa zimekatika. Kosa, kadhabu biayatina wastakbaru anha, wamezikadhibisha aya zetu alafu wakafanya kibri kwa kukataa kitu cha halali wakafuata batil. Wakadhalika najzi lmujrimin, kama hivi tunavyosema, mfano kama mnavyouona, hivi ndivyo tutakavyowalipa watu ambao wanafanya makosa. Jarima ni makosa ya makusudi. Mwenye kufanya makosa hayo anafanya kwa kujiandaa, anajua ninakosea, hivi haitakiwi, lakini mimi ndo ninavyotaka. Wakadhalika najzi lmujrimin, na kama hivi ndivyo tutakavyowalipa watu wanaokosea. Yani wa mathalu dhalika aljaza, malipo magumu kama hayo, alfadhi, ambayo ni mabaya kwa kweli. Najzi ahla al-isyani wal ijram, malipo kama haya ndo tunawalipa watu walioasi maagizo yetu na wakafanya makosa. Yale tuliosema hatutaki, wao ndo wamefanya. Yale tuliowahimiza fanyeni, wao ndo wameawacha. Na si kwamba hawakusikia au ujumbe haukufika, ni jeuri, kibri, wakaamua wafanye vitu kinyume nyume. Watalipwa malipo hayo. Tena watakapokuwa huko motoni, lahum min jahannama mihadun, watapewa matandiko ya kulalia, lakini min jahannama, yametayarishwa, yameandaliwa kutokana na moto wa jahannam. Mihad ni mahala mtu anakwenda kurelax, kupumzika. Lahum min jahannama mihadun, wameandaliwa matandiko ya kwenda kupumzikia kwenye moto wa jahannam, yanatokana na moto. Wa min fawqihim ghawashun, na juu yao wakashalala hapo walipolala, mashuka ya kujifunika ni ya jahannam vile vile. Mihad tandiko, ghawash shuka la kujifunika, kama kuna baridi vile. Kwa hiyo tandiko lako linatokana na moto, shuka la kujifunika inatokana na moto, na nguo pia ulizovaa tumeambiwa zinatokana na lami. Yani wa min fawqihim aghtiyatun minan nar, juu yao wanawekewa vifuniko watakavyojifunika vya moto. Wakadhalika najzi dhalimin, wale wanaodhulumu nafsi zao hapa duniani, kama hivi ndivyo tutakavyowalipa. Wakadhalika, na kama hivi tunavyosimulia, najzi dhalimin, ndivyo tutakavyowalipa watu madhalimu wenye kudhulumu nafsi zao. Wa mathalu dhalika aljazai, na mfano wa malipo kama hayo tuliyosimulia, ashadidi, ambayo kwa kweli magumu, malipo magumu. Najzi kulla man dhalama, tutamlipa hivi kila atakayedhulumu. Wataadda hudud Allah, na akakiuka mipaka ya Allah. Kawekwa hapa huku usivuke, yeye kavuka akaenda kufanya yasiyomuhusu, atalipwa hivyo. Walamma dhakara taala, na baada ya Allah kututajia waida alkafirin, makamio yake, ahadi zake kwa makafiri, wama aaddahu lahum, na yale aliyowaandalia fil akhira, kwenye maisha ya akhira. Atba'ahu bidhikri wa'ada almu'minin, aya zifuatazo amefuatisha kututajia aliyowaahidi waumini. Wama aadda lahum, na aliyowaandalia watu wema waumini. Faqala, akasema walladhina amanu wa amilu salihat. Upande wa makafiri wenye makosa madhalim watafanyiwa hivyo. Walladhina amanu wa amilu salihat, na wale ambao hapa duniani waliamini na wakafanya mema. Hawa juu walikufuru na hawakufanya mema, walifanya kibri wakakataa kila kitu. Hawa wameamini na wakatenda kwa mujibu wa imani yao. Ni tofauti ya watu. Walladhina amanu wa amilu salihati, na wale watu ambao hapa duniani wataamini ujumbe uliofika kwao na wakautia katika utekelezaji wakafanya mema. Walladhina saddaqu llaha wa rasulahu, Watu wote waliomsadiki Allah na mtume wake, waamilu bima amarahum bihi, na wakayafanyia kazi yale ambayo Allah amewaamrisha. Waljumlatu, na sentensi hii i'tiradhiya, ni sentensi inayoingilia kati maneno. Tumepewa kauli huko juu, Allah akafanya intervention kwa kutia maneno haya, maneno yaliyotangulia yakaja yakaingiziwa kati maneno haya. Almubtada wal khabar, i'tiradhiyatu baina almubtada wal khabar, pamewekwa kati kati maneno haya baina ya subject na object. Qala fil bahri, Shekhe aliandika tafsiri al-Bahri amesema, wa faidatuhu, faida ya uwasilishaji huu, atanbih ala anna dhalika al-amal fi wus'ihim wa ghairi kharijin an qudratihim. Hizi amali walizokalifishwa kufanya zilikuwa ziko katika uwezekano, wanaweza kuzifanya, zimo ndani ya uwezekano, lakini hawakuzifanya. Wa fihi tanbihun lilkafir, pia katika uwasilishaji huu kuna tanabahisho, anatanabahishwa mtu ambaye ni kafir. Ala anna aljannata, anatanabahishwa ajue kwamba pepo ma'idhami ma fiha, pamoja na ukubwa wa yaliyoko peponi, yusalu ilaiha, inafikiwa, pamoja na kwamba kuna mambo ghali peponi, thamani yake ni kubwa, lakini uwezekano wa mtu kwenda peponi upo. Mtu huwa anakataa mwenyewe, ila tu kwenda peponi na malipo yake makubwa na matukufu, yusalu ilaiha bilamali, kunatakiwa matendo fulani hapa watu wafanye. Amali walizokalifishiwa ndizo zitawawezesha kwenda peponi. Asali tena amali zenyewe ni nyepesi tu, hajakalifishwa mtu jambo ambalo hawezi kulifanya. Anaambiwa mtu afanye jambo limo ndani ya uwezo wake, min ghairi mashaqatin. Tena amali za akhera za kumpeleka mtu peponi zinafanywa pasi na shida wala mashaka yoyote, lakini watu wanakataa. Kwa hiyo wanapewa ujumbe waumini na pia wanapewa ujumbe makafiri kwa aya hizi. Ulaika, hawa walioamini na wakatenda kwa mujibu wa imani, ashabul jannati hum fiha khalidun, hawa watakuwa ndo watu wa peponi, na wakiingia peponi watakaa huko milele. Hadha huwa alkhabar, hii ndo habari. Sasa tulipewa huko mubtada, yakawekwa kati yake maneno, habari ikamaliziwa mwisho. Ulaika ashabul janna, hawa ni watu wa peponi, hum fiha khalidun, wataingia peponi na wanaishi milele, hamna mwisho. Ulaika almu'minuna suada, hawa waumini wema, humul mustahiquna lidukhuli alabadi fi jannati naim, hawa ndio wanaostahiki kuingia na kuishi milele kwenye pepo yenye neema. La yukhrajuna minha abadan, wakishaingia humo hawatotolewa kamwe, ndo maisha yao ya milele yatakuwa huko. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin, ila tu watu wa peponi tukiwaingiza peponi tunaondoa yaliyokuwemo vifuani mwao katika ile mifundo, chuki, hasadi. Maana unafanya kwa jitihada yako hata hayo ya kheri, mwingine yanamuuma, anachukia hapa duniani. Kwa hiyo hasadi wanaweza wakaoneana watu ndani ya familia moja waliozaliwa kutoka baba na mama, wanaweza wakafanyiana watu wa kijiji kimoja hapa duniani, Waislamu tena. Lakini peponi Allah anasema vitu kama hivi wanaoingia huko hawaendi navyo. Wanazana, tutaondoa ma fi sudurihim, mambo yaliyomo kwenye vifua vyao, min ghillin, yale mambo ya mifundo, chuki, kuhusudiana. Watu wa peponi wanaenda wasafi, hawana kasoro kama hizo.
Yani maana yake taharna qulubahum, tutazisafisha nyoyo zao watu wa peponi, minal hasadi, ziondokane na tabia ya hasadi. Hakuna mtu atamhusudi mwenzie kule. Walbaghdha, pia tutawaondolea watu nyoyoni mwao chuki. Hakuna mtu peponi atamchukia mwenziwe. Hata la yakuna bainahum illa almahabba, mpaka baina yao pasiwepo na kitu chingine isipokuwa mapenzi ya dhati. Watakuwa wanapendana kama ilivyosemwa pia, wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana ala sururin mutakabilin. Tukiwapeleka peponi tunaondoa ile mifundo iliyokuwemo katika nyoyo zao, wanakuwa ndugu na watakaa kwenye viti vya peponi wameelekeana, wanaongea kwa furaha kabisa. Kwa hiyo wanakwenda wakiwa na nyoyo safi, hawana zile tabia mbaya walizoondoka nazo hapa duniani. Watakuwa mahaba, wataatuf, watakuwa na mapenzi, kuoneana huruma, kila mmoja ni mpole kwa mwenzake, kama warada fil hadithi, kama ilivyopokelewa katika hadithi. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yadkhuluna aljannata, watu wema wataingia peponi, walaisa fi qulubi ba'dihim ala ba'dhin ghillun, wakiwa nyoyoni mwao musafi, hamna kwenye nyoyo za baadhi ya watu wengine mifundo kwa ajili ya watu wengine. Wa sighatul madhi, sigha ya madhi, anazungumza Allah kwa kitenzi kilichopita, jambo ambalo halijatokea. Nazana, tumeondoa. Na hili ni jambo litafanyika baada ya hisabu, watu watakapoingizwa peponi. Sasa akisema jambo kwenye Qur'ani kwa lugha ya kitenzi kilichopita, tufidu tahqiqa wa tathbita, maana yake tunatakiwa tujue hilo jambo ni la uhakika, limethibiti, hivyo linavyosemwa ndivyo litakavyokuwa na si vinginevyo, hakutotokea mabadiliko. Tajri min tahtihimul anharu, wakiingia huko peponi. Pepo ni mahala ambako kwenye ardhi yake inapita mito mbalimbali. Kuna mito inapita viamboni kwenye majengo na kuna mito inayopita huko kwenye mashamba porini huko. Tajri min anharil janna, inapita mito ya peponi. Tajri anharul jannati, inatiririka inapita mito ya peponi. Min tahti kusurihim, chini ya majumba yao ya fahari, chini ya makasri yao. Ziyadatan fi naimihim, hii ni ziada kwenye neema zao. Mito inayopita viamboni ni ile mito ambayo kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, maji ya kunywa, asali, pombe, juisi, maziwa, kama tulivyoambiwa kwenye Suratu Muhammad. Hii ni mito inapita viamboni, sio huko maporini. Mito ya maporini itakuwa ni kwa matumizi ya mashamba tu, huko kurutubisha ardhi, na siku zote miti ya peponi inakuwa inazaa, matunda yake hayana musimu. Huwezi kutaka tunda ukaambiwa hili kwa bahati mbaya mara msimu huu halipo, hayajazaliwa. Miti ya peponi inazaa saa zote, chochote utakachokihitaji wakati wowote kinapatikana. Kwa hiyo wataingia peponi watu mahala kwenye neema, tena hakuna maudhi, kufanyiana maudhi haya na yale. Watakuwa ni watu wenye moyo mmoja, wanapendana, wanaoneana huruma. Waqalu, na watu watakaoingia peponi, Allahumma ja'alna minhum. Waqalu, watasema alhamdulillahi, sifa njema anastahiki Allah, alladhi hadana lihadha, ambaye katupa mwongozo ukatufaulisha kupata matokeo haya. Tumeletewa hidaya, kitabu hicho cha Qur'ani kitumieni. Kwa hiyo watashukuru mwisho wa siku waliokitumia watakapoona manufaa yake. Wamepewa amali, mambo ya kuwajibika, wakawajibika. Kwa hiyo watashukuru siku ya kuja kulipwa ujira wa amali zao. Watasema hivi, waqalu, watasema watu wa peponi, alhamdulillahi, sifa njema anastahiki Allah, tunamshukuru Allah, alladhi hadana lihadha, ambaye ndiye aliyetuongoa akatuongoza mpaka tukapata matokeo haya.
Ulijulishwa kuna dhambi na thawabu tangu duniani. Usingejulishwa we usingejua, ungefanya tu kinachokuja akilini, lakini umejulishwa, halafu baada ya kujua ukawajibika, uliamini, halafu ukapractice. Na yote hayo usingeyapata kama si Allah kukuelekeza. Kwa hiyo unamshukuru Allah ndiye aliyekuelekeza, na wewe ukakubali kuelekezwa. Matokeo yake ndo utaenda kusema hivi siku hiyo, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha, tunamshukuru Allah ambaye ametupa hidaya, katuongoza, katuelekeza mpaka tumepata mafanikio haya. Wama kunna linahtadia, kwa akili zetu tu wenyewe hatukuwa wa kuongoka sisi, hakukuwa kwetu na uwezekano wa kuongoka, laula an hadana Allahu, kama si Allah kutuongoza. Kuna mtu mwenyewe ana ubunifu wa kusema nitafanya jambo zuri mpaka Allah atapenda? Hayupo. Yeye ndo anayekuelekeza fanya nini ninalolitaka, lipi achana nalo silitaki, halafu na wewe ndo unakubali baada ya kuamini. Hiyo ndo ajira yako. Siku ukaja ukalipwa, unamshukuru aliyekusaidia kujua akakuwezesha na kufanya. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha, sifa njema anastahiki Allah ambaye ametuongoa mpaka tukafika kupata mafanikio haya. Wama kunna linahtadia, sisi wenyewe hatukuwa na uwezo wa kuongoka. Laula an hadana Allah, lau kama si Allah kutuongoa tusingeongoka. Yani wawafaqna litahsili hadha an-naimi al-azimi, wafaqana Allahu, Allah ametuwafikisha sisi, katuwezesha litahsili hadha an-naimi al-azimi, kufanikiwa kupata neema hizi kubwa kubwa. Walaula hidayatullahi, walaula hidayatullahi, kama si muongozo wa Allah Taala mtukufu, wa tawfiqihi, na taufiki yake kwetu, lama wasalna ila hadhihi saada, tusingefika kwenye mafanikio kama haya. Lakini tulipewa maelekezo, tukayathamini, tukayafanyia kazi, na kweli kama tulivyoahidiwa tumeyakuta malipo yake sawa sawa kama tulivyoahidiwa. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kutuongoza mpaka tukafikia kwenye mafanikio haya. Watasema hivyo watu wa peponi baada ya kuingia peponi. Laqad jaat rusulu rabbina bilhaqi, ni kutimiza maneno watakayoyasema waumini peponi. Laqad jaat rusulu rabbina bilhaqi, kwa hakika watume wajumbe wa Mola wetu wametujia kwa haki, walichotuletea ni haki. Yani wallahi laqad sadaqna rusula, wallahi laqad sadaqna rusulu, wallahi wale mitume waliotumwa kwetu wametuambia kweli, wametupa maelekezo tumeyafata na tumeyakuta yale waliotuahidi, tukifata tutapata nini? Kwa hiyo peponi watasema watu, wallahi laqad sadaqana ar-rusulu, wallahi mitume wametuambia kweli, fima akhbaruna bihi, kwenye yale waliotupa maelekezo yake au maagizo yake, habari walizotuambia ni kweli, anillahi, ambazo zinatokana na Allah azza wa jalla mwenye nguvu na utukufu. Wanudu, wakishatoa maneno ya shukurani, wataambiwa watu wema. Allah atujalie sote nasi tuwe miongoni mwao na ndugu na jamaa zetu na vizazi vyetu. Wanudu, na wataambiwa watu wa peponi, antilkumul jannatu urithtumuha bima kuntum ta'malun, wataambiwa hii ndo pepo mlikuwa mnaisikia tu juu juu, imani yenu ilikuwa ndogo sana, lakini mmeamini na mmejitahidi mpaka mmefaulu kufika huku. Antilkumul jannatu, hiyo ndo pepo ile mlokuwa mnaambiwa. Urithtumuha, mumerithishwa pepo hii, bima kuntum taamalun, kwa yale mema mlokuwa mnayafanya duniani. Kazi yenu imeridhisha, na haya ndio malipo yake, malipo ya kazi mlofanya. Watunadihimul malaikatu, malaika ndio watakaotoa tangazo hilo kuwaambia watu wa peponi. Malaika watawaambia watu wema peponi, Anna hadhihi hiya aljannatu allati, hii ndiyo ile pepo ambayo utitumuha, mumepewa. Allah akasema, akatumia neno nimekurithisheni, mmerithishwa, mumepewa pepo hii bisababi amalikum salihati fi dunya, kwa sababu ya amali zenu njema mlizozifanya duniani. Mmehubiriwa imani mkaikubali, mlipopewa maagizo mkayafanyia kazi. Kwa hiyo mmerithishwa pepo hii, mmepewa pepo hii kwa sababu ya utendaji wenu, mmefanya vizuri. Yale mliyoyafanya duniani matokeo yake ndo haya. Nadatuhumul malaikatu, malaika watawaambia watu waliofanya vizuri, anna hadhihi hiya aljannatu allati utitumuha, hii ndiyo ile pepo ambayo mmeshapewa nyinyi. Nyinyi ni watu wa peponi na mmepewa pepo bisababi amalikum salihati fi dunya, kwa sababu ya kutenda kwenu vyema katika maisha ya dunia. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi amesema, warathatuhum manazilaha biamalikum. Amesema Qurtubi, warathtum manazilaha biamalikum, mumerithi makazi haya ya peponi kwa sababu ya amali zenu mlizofanya duniani. Duniani ni mahala pa kufanya kama mtihani. Huko akhera, kiyama ni siku ya kwenda kupewa malipo kwa mtihani wako, na matokeo baada ya kufaulu ndo unaenda kwenye makazi haya ya milele peponi. Wadukhulikum iyaha, mumeingizwa humu katika hii pepo kwa sababu ya amali zenu. Birahmatillahi wa fadlihi, humu mmewekwa kwa fadhila ya Allah na rehema zake, rehema ya Allah na fadhila zake. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, lan yudkhila ahadan minkum amaluhu aljannata. Mtume amesema hivi, lan yudkhila ahadan minkum, hatoingia yoyote kati yenu, haitomuingiza yoyote kati yenu amaluhu, amali yake, aljannata, kwenye pepo. Hata ukajitahidi vipi, amali yako haiwezi, haina thamani ya kukuingizisha peponi. Hikma ya maneno haya ni kwamba vitu hupigwa thamani. Wewe umekaa hapa duniani, kwa watu sisi wa zama hizi, kama alivyosema mtume wetu, amaru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa watu wa umati wangu ni baina ya miaka 60 na 70. Yaani ukishafika 60 eji yangu wewe jihesabu wakati wote ni marehemu. Unaona? Ingawaje chini ya hapo wanaondoka, lakini aliyeishi sana ni 60 na 70. Wa qalilu ma yujawizu dhalika, na Mtume akasema wachache wanaopindukia hapo wakifika angalau 90 mpaka 100. Sasa wewe tuseme miaka yako 100 umeishi, toa ile ya utoto, bado hukuwa mukallaf, 15, utakuwa una miaka 85 ya kazi hiyo ya kufanya ibada. Na tuseme miaka 85 yote ufanye vizuri, usifanye khiana, amali zako zinakwenda kupigwa thamani. Sasa ukiambiwa thamani ya swala zako zote ina kiwango fulani, kwa kiwango hichi unapaswa ukae peponi miaka bilioni 2. Amali ya zaka zako na hivi, wewe ulipwe miaka kwa mabilioni, mabilioni yataisha. Yakiisha, je, unaenda wapi? Kama nyumba ya kupanga tu, unalipia kodi ya mwaka mzima, unakaa kama kwako, na wala mwenye nyumba hapiti madamu ushampa chake cha mwaka. Lakini ule mwaka unasogea unasogea, siku unaona kama zinaruka, mwisho wa mwaka mwenyewe huyo kafika. Vipi, tuongeze mkataba au unaishia mara hii? Tena anakuja kabla mwaka haujamalizika vizuri. Thamani ya ulicholipa Ina ukomo wake, itaisha. Uongeze tena mkataba, ulipe kingine kwa mwaka mwingine ndo ukae. Sasa ingelikuwa amali zetu ndizo zinazotuingiza peponi, thamani ya pepo ni kubwa. Amali zako pengine wewe ziwe ni kidogo tu, zikuwezeshe kukaa miaka milioni kadhaa, ikisha hiyo miaka ungetolewa. Mnanifahamu eh? Lakini wewe, kuna watu unajua wamesilimu leo wakafa leo leo, hajaswali, hajasoma Qur'ani, hajafunga, mwanzo wa Uislamu. Sasa thamani ya imani yake tu na kusema la ilaha illa Allah, na thamani ya pepo na umilele wake ambapo haina mwisho, aambiwe wewe uliishi katika Uislamu siku moja tu, ndiyo eh? Kasilimu leo, mwanzo kule Maka kusilimu ni kosa la jinai, wanauawa. Kasilimu leo alafu leo leo kauawa, ataambiwaje akae peponi kwa muda wa mujibu wa imani yake? Kwa hiyo kinachowaweka watu peponi milele ni rehma ya Allah na fadhila zake. Pepo ni mahala pa kudumu, hakuna mwisho. Wewe ukishabahatika kwamba wewe wa peponi, ndo unakaa huko milele, regardless ya mali zako ni ndogo au kiwango chake kiko duni, madam kimekuwezesha kuingia, wewe unakaa milele. Unaingia peponi kwa fadhila za Allah na rehema zake, si kwa sababu ya wingi au ubora wa amali zako. Zikipigwa thamani ya mali zako, yani wewe huchukui muda, unaambiwa muda umeisha, hama. Na ukihama peponi unaenda wapi tena? Na kule kuna nyumba mbili tu, sio kama za Kwerekwe, nyumba mbili ziko kule. Kama hukubahatika kukaa peponi, unakaa motoni. Kwa hiyo hadithi imesema hivyo, lan yudkhila ahadan minkum amaluhu aljannata, haimuingizishi yoyote kati yenu peponi amali yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema hapa, mmerithishwa hiyo pepo birahmatillahi wa fadlihi, kwa sababu ya rehema za Allah na fadhila zake. Ingieni. Wanada ashabul jannati ashaban nari, aya zinasema wakati watu wa motoni wameshakamilika motoni, wote washaingia motoni, na wa peponi wameshakamilika, washachukua nafasi zao peponi. Watu wa peponi watasema, wanasema kuwaambia ndugu zao, watoto wao, baba zao walioko motoni. Watu watatafutana kule baada ya hukumu kuisha, lakini kwenye uwanja wa hisabu watu watakimbiana. Lakini watu wa peponi wakishaingia peponi, mtu ndo anaanza kuuliza, mbona fulani simuoni? Mbona fulani hayupo? Mbona fulani hapa sijamuona? Hajaingia au yuko sehemu nyingine? Wanada ashabul jannati ashaban nari, watu wa peponi watawasemesha watu wa motoni, ndugu zao. Ukiwa na dukuduku la kutaka kumuona mtu, Allah hapendi kumuona mja wake peponi ana dukuduku, shauku, hamu ya jambo, alafu aambiwe haliwezekani, hicho kitu hakuna. Kwanza kwenye Suratu Safati kuna aya Allah anatusimulia pale watu kabla ya kila mtu kwenda kwenye manzili yake peponi, mapokezi tu, wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, watakaa kwenye yale makochi tunayoambiwa, wameelekeana baadhi yao na wengine, wanaulizana. Na katika jumla watakayokuwa wanaulizana ni mambo yaliyojiri hapa duniani tulipo sasa hivi. Qala qailun minhum, mmoja miongoni mwao kwenye hicho kikao anaweza akasema hivi, inni kana li qarinun, mimi mwenzenu duniani nilikuwa na rafiki yangu wa karibu. Tena huyu ni rafiki, sio ndugu, si mtoto, si baba. Inni kana li qarinun, mimi mwenzenu duniani nilikuwa na rafiki yangu wa karibu. Mambo yetu mengi ya kimaisha tulikuwa tunashirikiana, lakini mimi Nilikuwa nikamnasihi kwenye mambo ya imani, alikuwa mgumu, hataki. Yeye ananishawishi na kunihamasisha nende kwenye mambo yake ya maasi na nini, na mimi nilikuwa nagoma. Tunashirikiana kwa mengi, lakini kwenye imani tulikuwa tunapingana. Mtu yuko peponi anakumbuka, sijui yule rafiki yangu yuko wapi. Kila nikimnasihi mambo ya kheri, yeye ana kauli mbaya tu. Kwa hiyo anawaambia wenzake walioingia peponi pale wanapoongea, inni kana li qarinun, mimi nilikuwa naye rafiki duniani. Yakulu, alikuwa anasema, a innaka lamina almusaddiqin, hivi na wewe rafiki yangu ni katika wanaosadiki. Maana wewe unakuja kuja humu, rafiki zako ukitoka wanakushangaa, ha ustazi, naona unatoka maeneo, mtu wa peponi wewe. Yani anakukejeli yeye. Muda huo uliokuja humu kesha make money, keshauza sana dukani kwake, wewe umetoka umekuja zako hapa kupoteza wakati tu, anakucheka. Sasa kule unaenda kukumbuka ile ishu, inni kana li qarinun, mimi nilikuwa na rafiki, yakulu, anasema, a innaka lamina almusaddiqin, hivi na wewe ni katika wanaosadiki nini? Aidha mitna wa kunna turaban a inna lamabuthun a inna lamadinun, hivi sisi tukeshakufa tukazikwa ukabakia udongo, unaamini tunarejea tena? Wewe unaamini pia? Anamkumbuka rafiki yake aliokuwa anamshangaa kuwa na imani, wao wanaziita za kibubusa. Yani unajitisha bure, hakuna haya mambo ya maandiko ya watu wa zamani tu. Sasa mtu akiyakumbuka hayo, Allah ataingia hapo kwenye mazungumzo yao kwa wasita wa malaika, watawaambia hal antum muttali'un, je, huyo mtu wenyewe mnataka muone? Huyo mtu anayezungumza anayekumbukwa na huyu mwenziwe, mnataka mumuone? Bila shaka watataka wamuone. Wanakuwa na live communication. Watu wako peponi wanaletewa mawasiliano, waongee, waonane na watu walioko motoni, wanaonana, wanaongea, wanasikiana. Anamuona mtu mwenzake kule. Qala, mtu wa peponi atasema kumwambia mwenzake aliyoko motoni, tallahi in kitta laturdini, ninaapa kwa uzito wa kiapo, rafiki yangu ulikuwa kule duniani ulikaribia kidogo uniritadishe na mimi, maana nilikuwa na admire maisha yako, ulikuwa una maisha, una hela unatumia, na mimi nilikuwa pamoja na ibada zangu, wakati mwingine mambo yananizonga, nilikuwa na ugumu wa maisha. Sasa wakati mwingine maisha yakinibana, nasema kwa nini nisiwe kama fulani? Unaona, ili na mimi nitoke kimaisha. So nasikia siku hizi kuna mtindo, watu wengi wanaritaji ritadi. Anaritadi mtu anajengewa kanisa, na akipata kanisa mtu anakuwa milionea, anatoka kimaisha faster. Sasa kama lengo ni maisha, basi mtu hutafuta asbabu za kumpeleka kwenye maisha mazuri, japo kwa njia za haramu. Sasa huyu mtu yuko peponi anamwambia mwenzake aliyeko motoni, tallahi in kitta laturdini, wallahi wewe bwana ulikaribia uniritadishe na mimi. Walaula ni'matu rabbi, kama si neema za Mola wangu akauthibitisha moyo wangu kwenye imani, nikajitahidi kudumu kwenye taa, la kuntu minal muhdarin, na mimi ningekuwa ni katika waliohudhuria huko uliko. Lakini Allah namshukuru. Kiasi watu wakiingia peponi waseme alhamdulillahi alladhi hadana lihadha, tunamshukuru Allah aliyetuongoa mpaka tukafika kwenye matokeo haya. Ni Allah peke yake mwenye uwezo. Dunia ina ghururi nyingi, hadaa tupu. Kwa hiyo aya hii inatuambia hivi, wanada ashabul jannati ashaban nari, watu walioko peponi wataongea na watu walioko motoni. Na neno nada maana yake inatokana almunada. Munada maana yake ni kuongea kwa sauti, mnapaza sauti, walioko mbali wasikie, sio maongezi ya siri. Watasema walioko peponi kuwaambia ndugu zao walioko motoni, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqa, kwa hakika huku Yale aliyotuahidi Mola wetu yote tumeyakuta yapo kweli, sahihi, hakukupungua kitu. Kama tulivyoambiwa mambo yako vile vile. Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, je, na nyie huko yale aliyoahidi Mola wenu yapo kweli? Si tunapita aya siku zote zinazungumza motoni kuko hivi, peponi kuko hivi, si tunajua. Na mwingine anasikia za motoni na za peponi, akachagua ya motoni mpaka anaenda motoni. Sasa aliyoko peponi atamuuliza mwenzake aliyoko motoni, sisi tulioahidiwa duniani tumeyakuta huku kweli yapo, maisha mazuri, vyakula kede kede, nyumba zetu za fahari, wenye nyumba wapo, yani wake, mambo mazuri alhamdulillah. Je, na nyinyi huko yale yaliyoahidiwa kwa watu wabaya mmeyakuta yapo kweli? Qalu naam. Watu wa motoni watasema bila shaka ndivyo ilivyo. Hadha nidau, wito huu, inma yakunu ba'da istiqrari ahli aljannati fil janna wa ahli an-nari fi an-nar. Maongezi haya ya tajiri pakeshapatikanwa utulivu, watu wa peponi washaingia peponi na watu wa motoni washaingia motoni. Uwanja wa hisabu hakuna mtu tena. Waliokushachukua nafasi zao peponi wanaongea na waliochukua nafasi zao motoni. Kama mnaangalia tu masumbwi, nani na nani wanapigana leo New York, sie huku hata kama ni alfajiri kwa saa za kwetu watu wanakesha waangalie pambano mbali kweli kweli masafa, lakini watu wanaongea na wanaonana na wanasikiana. Kwa hiyo motoni na peponi watu wataongea, wanaonana na wanasikiana sauti. Waubira bilmadhi, na hapa vile vile lugha iliyotumika ni kitenzi kilichopita, past tense. Nada, hakusema yunadi. Nada ashabul jannati ashaban nari, watu wa peponi waliwaita. Ukiitafsiri kwa madhi, waliwaita, waliwasemesha watu wa motoni. Maana yake hili jambo ni uhakika, hivi ndivyo lilivyo. Watu wa peponi watawaita watu wa motoni. Anil mustaqbali litahqiqi wuquihi, jambo ambalo litatendeka baadaye siku ya Kiyama linazungumzwa kama lishapita. Hiyo maana yake hili swala hivi ndivyo lilivyo, litatokea hivyo na hivi vinginevyo. Yunadi ahlul jannati, watasema, watapaza sauti watu wa peponi kuita ahlan nari, watu wa motoni, kuita na kuongea nao. Yaquluna, watu wa peponi watasema, inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna ala alsinati rusulihi, sisi tumeyakuta yale aliyotuahidi Mola wetu kwa kupitia maneno ya mitume wake. Minan naimi wal karamati haqqan, huku kuna neema na mambo matukufu matukufu, mambo ya bei mbaya ya ghali, tumeyakuta yapo kweli. Fahal wajadtum ma wa'adakum rabbukum min alkhizyi walhawani waladhabi haqqan, je, na nyinyi huko motoni yale aliyotuahidi Allah duniani mmeyakuta kama khizaya, fedheha, unyonge, adhabu. Ziko kweli adhabu huko? Hawacheleweshi mchezo. Qala ahlu nari mujibina naam, watu wa motoni watasema katika kujibu naam, sahihi bwana, yote yaliyoahidiwa kwamba watu wakiingia motoni watayakuta, tumeyakuta. Wajadnahu haqa, tumeyakuta kweli yapo. Qala Zamakhshari, mwanawachuoni Zamakhshari anasema wa innama qalu lahum dhalika ightibatan bihalihim, watu wa peponi wanawauliza watu wa motoni masuala hayo kutaka kule kujua kwa undani hali yao walionayo. Hapa duniani akitishiwa mtu anaona ndo kitisho tu, wala moyo hautetereki. Akikatazwa mtu jambo anaona kama kaonewa choyo, analifanya kwa fujo, matokeo yake anaenda mahala pabaya. Sasa hawa waliojitahidi kujizuia, kujidhibiti, kukaa katika taa, watataka wajiridhishe. Tulikuwa tunaogopa duniani kufanya jambo la kumuudhi Mola wetu, lakini kuna wenzetu walikuwa hawana kimeme, wanafanya usiku na mchana.
Vipi wao hali zao kule? Ndo sababu ya masuala haya. Mtu anataka kama alivyosema Nabii Ibrahim, liyatmainna qalbi, nataka moyo wangu ujiridhishe, utulie. Kwa hiyo watawauliza na watapewa jawabu, naam, ni kweli tumeyakuta haki. Limujarradi likhtibari walistikhbari, wanauliza watu wa peponi ili kutaka kuweka maarifa yao kuhusu hali ya motoni ikae sawa, na wajulishwe kinachojiri huko motoni, na watu wa motoni wenyewe ndio watakaowajulisha watu wa peponi. Faadhana muadhinun bainahum, yatakapojiri maongezi haya baina ya watu wa peponi na watu wa motoni, atasema msemaji baina yao. Wa peponi kishamuuliza mtu walioko motoni, halafu kuna msemaji mwingine atasema baina yao, allanatullahi ala zalimin, laana ya Allah iwe kwa madhalim au malaika. Sasa nyinyi mko peponi, wenzenu wako motoni, lakini walioko motoni laana ya Allah iwe juu yao, wale Allah hana radhi nao. Kulaaniwa ni kutokuridhiwa, kukaa mbali na rehema ya Allah na radhi zake. Kwa hiyo laana ya Allah iko kwa madhalimu waliodhulumu nafsi zao. Nyinyi mloingia huku peponi mmeingia kwa rehema zake na fadhila zake Allah. Alana mu'linun, atasema kwa sauti msemaji. Wanada munadin, atatangaza mtangazaji, baina alfariqaini, baina ya watu wa peponi na wa motoni. Bi allanatallahi ala kulli dhalimin billahi, laana ya Allah iwe kwa kila aliyedhulumu upande wa Allah. Thumma wasafahu biqaulihi, halafu huyo Allah subhanahu wa ta'ala akatoa wasifu wa huyu maluni aliyelaaniwa. Aliyelaaniwa dhalim ndo nani? Alladhina yasudduna an sabilillahi wa yabghuna iwaja. Allah alileta mfumo wake wa maisha, alileta dini yake kwa kupitia mitume wake ambao ni binadamu wenzenu, nyie mkawakomalia, mkawakatalia, mkawafanyia fujo. Sasa wanaolaana ya Allah waliodhulumu nafsi zao wanaozungumzwa hapa, alladhina yasudduna an sabilillahi, ni wale wanaoizuia dini ya Allah. Hata kama kuna watu kwenye jamii wako tayari kuishi kwa mujibu wa dini, kuna watu wanasema hili tatizo msiwakubalie, hatukubali hilo bwana, watu waishi kwa mujibu wa dini. Dini inapingwa, na miongoni mwa wenye kuipinga ni wale wenyewe wanaosema wanaikubali. Laana ya Allah iwe kwa madhalimu. Madhalimu gani? Alladhina yasudduna an sabilillah, wale ambao wanaizuia, wanaidhibiti dini ya Allah isitekelezeke, watu wasiikubali, wasiifanyie kazi. Wayabghunaha iwaja, na siku zote wanaishi duniani kwa kutaka kuipotoa dini. Al-ijaji ni mpindo, kama imenyooka wao wanaipindisha dini ionekane haiwezekani, isipate wafuasi, isilindwe, isitetewe. Watu wote waishi kwa mujibu wanavyotaka wao. Wao hawataki kuishi kwa mujibu wanavyotaka Mola wao. Hawa ndo malun, malunina, wamelaaniwa. Alladhina kanu fi dunya, hawa watu waliodhulumu nafsi zao ni wale ambao walipokuwa duniani, kanu yamnauna nasa an ittibai dinillahi, walikuwa wanawazuia watu wasifate dini ya Allah. Wayabghuna an takuna sabila muwaja, na siku zote wanatengeneza mazingira ya kufanya ile dini ionekane ina kasoro, watu wengine wasiipende, waichukie. Watu wanatengeneza mazingira ya kuwazuia watu kuishi kwenye dini. Ghaira mustaqima, ionekane dini yenyewe haikunyooka, haina tija kwa sasa, kwa zama zetu haitufai. Watu wanatengeneza mazingira hayo, hata la yatbauha ahadun, inachafuliwa dini mpaka hakuna anayeipenda au atakayeikubali kuifuata. Kwa hiyo wale wanaoiharibu dini ndio madhalimu wenyewe waliozungumzwa hapa. Wahum bil akhirati kafirun, na wao wenyewe mambo ya akhira yote wanayakufuru. Ukimwambia ogopa moto, anasema hakuna moto.
Ukimwambia tutaonana chini ya mkunazi, atasema mimi nishaukata zamani, na tukifika hapo juu ya kisiki ndo unanikuta mie, mshenzi wewe. Unaona, kakutolea na macho hivi kama anayaweza vile. Haitakiwi dini. Kwa hiyo mtu mwenyewe kaikataa dini, halafu hataki na wengine waikubali dini, ndo huyo anaitwa dhalim, yatakayemkuta mashaka haya. Wa hum biliqai llahi fi dari lakhirati mukadhibuna jahidun, watu hawa wao wenyewe dini hawaitaki, na watu wengine wanaoitaka dini wanawazuia wasiishi kidini. Kwa hiyo wanakadhibisha kuwepo kwa maisha ya akhera na wanapinga kabisa suala hilo. Wa bainahuma hijabun, baina ya watu wawili hawa, watu wanaostahiki kwenda peponi na watu wanaostahiki kwenda motoni. Bainahuma hijabun, baina yao Allah ataweka kizuizi. Wa ala al-a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum, na kwenye eneo linaloitwa Araf ambalo ndo sura hii imepewa jina hilo. Wa ala al-a'rafi, juu ya muinuko, rijalun, kutakuwa kumewekwa watu, yaarifuna kullam bisimahum, hawa watu walioko kwenye muinuko, kila kundi linalopitishwa kutoka kwenye uwanja wa hisabu watakuwa wanalijua kwa alama zao, kwamba hawa wanaotoka sasa hivi hawa wanaenda peponi na wale kule wanaenda motoni. Wao wako juu, uwanja wa hisabu kama uko chini. Kwa hiyo walioko juu wanaona mandhari yote ya pale. Ai, maana yake baina alfariqaini, baina ya makundi mawili, kundi la watu wanaoelekea peponi na kundi la watu wanaoelekea motoni. Hijabun, panawekwa kizuizi, kwa huo ukuta. Wa huwa suru, hijabu hiyo ni ukuta mkubwa. Alladhi dhakarahu biqaulihi, huu ukuta Allah ameutaja kwa kauli yake, faduriba bainahum bisurin lahu bab, kwenye Suratul Hadidi, patapigwa ukuta baina yao, ukuta huo una mlango mmoja tu, batinuhu fihi rahma, upande wake wa ndani huko ndo kunako rehma ya Allah. Wa dhahiruhu min qibalihi aladhab, huku nje yake pale wanapoelekea wao ndo panapo adhabu zote za Allah. Kuna ukuta mkubwa, watu wengine watakuwa wamewekwa huko juu ya ukuta, ukuta mkubwa mnene mpana, na juu na sehemu watu watasimama huko. Ukuta huu yamnau lusula ahli nnari liljanna, unakuwa unawazuia watu wa motoni kwenda peponi. Upande waliowekwa watu wa motoni hawawezi kupita kupata njia ya mpenyo wakafika kwenye upande wa watu wanaoenda peponi. Wala hadha suri, na juu ya ukuta huu rijalun, pamewekwa watu. Ndio hiyo hiyo siku ya Kiyama, yaarifuna kullam min ahli aljannati wa ahli nnari bisimahum, hawa watu walioko juu wanawaona watu wanaopita chini wote, kila upande. Huu upande wa kulia wanaopita huku wanaenda peponi, hawa wanaopita huku wanaenda motoni, wao wako juu. Yani wanawajua wanaopita chini bialamatihim, kwa alama zao, allati mayazahumullahu biha, Allah alizowapambanua nazo. Qala Qatada, mwanawachuoni Qatada anasema yaarifuna ahla nnari bisawadi wujuhihim, hao walioko juu watakuwa wanawajua watu wa motoni kwa sababu nyuso zao zitakuwa nyeusi zinakiza. Wa ahli ljannati bibayadhi wujuhihim, watawajua na watu wa peponi kwa sababu ya weupe wa nyuso zao na mng'aro. Kwa hiyo wakipita watu wa peponi wanawashabikia, na wakipita watu wa motoni wanawakomalia. Wao wako juu, hawajajua hisabu yao. Wanada ashabul jannata, hawa walioko juu ya mlima huo au ukuta huo watawaambia watu wanaoenda peponi, assalamu alaikum, Sasa wanavyojipendekeza wamewekwa juu, shauri lenu litatajwa baadaye, subirini. Na hawa ndo wale mahesabu yao yamekaa sawa sawa, hajulikani huyu wa kulia au wa kushoto, mashehe kabisa, wamepimiwa vitu vimekaa sawa sawa, wanaambiwa subirini kwanza. Sasa wakipita watu wa upande wa kulia wanaoenda zao peponi, wale kule juu wanawasalimia asalamu alaikum, asalamu alaikum. Unaona eh? Wanada ashabul a'rafi ahla aljannati, watu walioko kwenye muinuko watakuwa wanawaita wale watu wanaoenda peponi. Hina raahum, pale wanapowaona, huku hukumu yao ishatolewa, haya hawa wapelekeni peponi, wanapelekwa peponi, wanawaona wale walioko juu. Kwa hiyo watawaambia salamu alaikum, yani qalu lahum, walioko juu watawaambia watu wa peponi, salamun alaikum, amani ya Allah iwe juu yenu. Qala taala, anasema Allah mtukufu, lam yadkhuluha wa hum yatmaun, wale walioko juu wanawashangilia watu wa peponi, wao wenyewe hawajaenda peponi, lakini wanatamaa tu. Sasa kwa Allah alivyorahimu atatusamehe. Lam yadkhuluha, wao hawajaingia peponi, wa hum yatmaun, lakini wanatamaa. Ndio maana wanawachangamkia watu wa peponi. Yani lam yadkhulu ashabul a'rafi aljannata, hawa watu wa mnyanyukoni hawajaingia peponi, wa hum yatmauna fi dukhuliha, lakini wanatamaa huenda wakaingia peponi. Wa idha surifat absaruhum tilqaa ashabi nari, wale walioko juu zikigeuzwa nyuso zao kuwaona wale wanaopita kuelekea motoni, qalu, huwa wanaomba wanasema, rabbana la taj'alna ma'al qaumi dhalimin, Mola wetu sisi usitujalie na wale watu madhalim. Kumbe na nyie dhulma ndio imekupachikeni hapo juu. Ma mngekuwa hamna hiyo dhulma ndo mngekuwa mko katika wanaoenda huku eti, lakini bado ndo wanatamaa, wanaomba rabbana la taj'alna ma'al qaumi dhalimin, Mola wetu sisi usitujalie katika hawa watu madhalim. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, ashabul a'rafi, hawa watu walio kwenye mnyanyuko, qaumun, ni watu ambao istawat hasanatuhum wa sayiatuhum, kwenye mizani mazuri yao na mabaya yao yamekuwa sawasawa. Falaisu min ahli aljanna, kwa hiyo matokeo yao hayajaamuliwa, hawa hawawi watu wa peponi, wala min ahli nari, wala hawawi watu wa motoni. Vigezo ni kuzidi mizani. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi aishatin radhiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Hawa vitu viko balance, shauri lao linaakhirishwa, wanaambiwa subirini hapa kwanza, wanasubiri maamuzi ya Allah mwisho, baada ya kumaliza huku, kwa watu ambao matokeo yashajiainisha, huyu wa wapi na huyu wa wapi. Wakielekezwa wanakopita watu wa motoni, wanaomba wasielekezwe, wasijaliwe kuwa miongoni mwa wale. Yahsabuna hunaka ala suri, yuhbasuna hunaka ala suri, wamezuiliwa kwanza kule juu ya ukuta, hata yaqdhi Allahu fihim, mpaka baada ya kumaliza watu wenye hisabu zilizonyooka aje awahukumu na wao. Atawahukumu vipi? Wanasubiri, wanasubiri hilo. Faidha nadharu ila ahli aljanna, wale walioko juu wakiwaangalia watu wanaoelekea peponi, salamu alaihim, wanawatolea salamu kwa wepesi kabisa, sijui wanaona kama watawaombea watawatetea. Wa idha nadharu ila ahli nari, wakielekea upande wa kuwaona watu wanaopitishwa kuelekezwa motoni, qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumi dhalimin, wanamuomba Allah asiwajalie pamoja na wale watu madhalim. Saalu llaha, wanamuomba Allah alla yaj'alahum ma'ahum, asiwajalie pamoja na watu wa motoni. Qala Abu Hayani, mwanawachuoni Abu Hayani amesema, wa fi ta'biri biqaulihi surifat, tukizingatia tamko la Allah alosema wa idha surifat absaruhum tilqaa ahli nari, nyuso zao zikigeuzwa kuelekezwa waliko watu wa motoni, bimaana hata kuwatizama hawataki. Surifat bimaana si hiari yao.
Wanaelekezwa waangalie wenzao wanaoenda kwengine. Dalilun ala anna akthara ahwalihim an-nadhar ila ahli aljanna. Hii ni dalili ya kuonyesha kule juu walikowekwa wameelekea upande wa waone watu wa peponi, tukutizama watu wa motoni hawataki. So itakuwa umefahamiana eh? Hawawatazami watu wanaoenda motoni, muda mwingi wanawaangalia watu wanaotoka uwanja wa hisabu, wamefaulu, wanaenda zao peponi. Wa anna nadharahum ila ashabi nari, na kule kuwatazama kwao watu wanaoenda motoni, walaisa min qibalihim, hawatazami kwa hiari yao, hawapendi hata kuwatizama watu wa motoni, hawawatizami kwa hiari yao, bal huwa mahmuluna alaihi, inakuwa kama wamelazimishwa, wanaelekezwa upande wa njia wanayopita watu wa motoni. Walmaana, na maana yake, annahum idha humilu ala sarfi absarihim, pale wanapolazimishwa yakaelekezwa macho yao, waraau ma alaihi ahli nar, wakayaona yale walionayo yaliyowafika watu wa motoni, min aladhabi, katika adhabu, istaghathu, wanaomba msaada kwa Allah. Istaghathu birabbihim, wanaomba msaada kwa Mola wao. Istaghathu birabbihim, wanaomba msaada kwa Mola wao, min an yaj'alahum ma'ahum, asiwajalie wao kuwa katika watu wale wa motoni. Muda si rafiki, naona kwa leo tuweke hapo. Narudia tena hapo tuliposoma, tutakuja kuendelea na aya zetu hizi kwenye darsa itakayofuata insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Innal ladhina kadhabu biayatina, hakika ya watu ambao wanazikadhibisha aya zetu, wastakbaru anha, alafu wanazifanyia kibri makusudi, wanazidharau, wakashika ya kwao waliojipangia wenyewe. La tufatahu lahum abwabu samai, watu hawa hawatofunguliwa milango ya mbingu, aidha kwa amali zao njema kupelekwa huko, au kwa roho zao kupelekwa huko siku wakifa. Hawafunguliwi milango ya mbingu. Wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, wala hawataingia peponi labda ngamia apenye kwenye tundu ya shindano. Wakadhalika najzi almujrimin, kama hivi ndivyo tutakavyowalipa wanaofanya makosa ya makusudi huku wanajua. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash, watapewa matandiko ya jahannam na mashuka ya kuwafunika juu yao pia ni ya jahannam. Wakadhalika najzi dhalimin, na hivi ndivyo tutakavyowalipa madhalim. Walladhina amanu wa amilu salihati, na wale walioamini na kufanya mema. La nukallifu nafsan illa wusaha, katika kuamrisha kufanya hatuikalifishi nafsi ila jambo lililo ndani ya uwezo wake. Ulaika ashabul janna, hawa walioamrishwa na wakafanya, hawa ndio watu wa peponi. Hum fiha khalidun, wakiingia huko wanaishi milele. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin, tutaondoa mifundo iliyomo katika nyoyo zao, wawe hawachukiani, wawe wanapendana. Tajri min tahtihimul anharu, itakuwa mito inapita chini yao. Waqalu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha, wakishaingia peponi watashukuru, watasema alhamdulillahi, sifa njema anastahiki Allah ambaye katuongoza mpaka tukafanikiwa kupata matokeo haya. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, na kwa akili zetu wenyewe hatukuwa wa kuongoka sisi kama si Allah kutuongoza. Laqad jaat rusulu rabbina bilhaqi, kwa hakika wamekuja wajumbe wa Mola wetu kwa haki. Wanudu, wakishakiri hiyo shukurani yao, wanudu, patasemwa, wataambiwa, antilkumul jannatu urithtumuha bima kuntum ta'malun, hii ndo ile pepo mliokuwa mnaambiwa, leo mmesharithishwa kwa sababu ya amali mlizokuwa mnafanya. Wanada ashabul jannati ashaban nari, watu wa peponi watasema kuwaambia watu walioko motoni, Na mtu humwita ndugu yake anayemjua au rafiki yake wa karibu, wataongea. Wakipata fursa ya kuonana wa peponi na wa motoni, wa peponi atamuuliza ndugu yake aliyoko motoni, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqa, huku sisi tumeyakuta aliyotuahidi Mola wetu yapo kweli. Fahal wajadtum, je na nyinyi mumeyakuta ma wa'ada rabbukum haqa, aliyoahidi Mola wenu tangu tuko duniani, huko mmeyakuta yapo kweli? Qalu naam, watasema ndiyo, yapo bwana, yako vile vile tulivyoambiwa. Faadhana muadhinun bainahum, atatangaza mtangazaji baina yao wa peponi na wa motoni, allanatullahi ala dhalimin, laana za Allah ziko kwa madhalimu. Alladhina yasudduna an sabilillahi, madhalimu ambao wanaizuia dini ya Allah, wayabghunaha iwaja, na siku zote wanaitengenezea mazingira ya kuitia kasoro, isipendeze, ichukiwe na watu, waikatae watu. Wahum bil akhirati kafirun, na wao wenyewe mambo ya akhera wanayakufuru, hawajiandai, wametosheka na dunia yao na elimu yao ya vyuo vikuu, hawasomi Qur'ani, hawataki maagizo yake, hawataki chochote. Wa bainahuma hijabun, hayo ni mazungumzo kati ya watu wa peponi na watu wa motoni, lakini baina yao kutakuwa na kizuizi. Wa ala al-a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum, na juu ya muinuko huo unaitwa Araf watakuwa wamewekwa watu wanawaona wanaopita huku chini na wanawafahamu kila kundi kwa alama yao. Wanadau ashab aljanna, hao watu walioko juu kwenye muinuko watawasemesha watu wa peponi, vile wakipita chini wanawasalimia, salamu alaikum, amani ya Allah iwe juu yenu. Lam yadkhuluha wa hum yatmaun, wao wenyewe wamewekwa pending juu kule, hawajaingia peponi, lakini wanatamaa. Ndio maana wanawashangilia watu wanaoelekea peponi, wanatamaa na wao labda kwa kitendo kile tu wapate kidogo wepesi, waambiwe haya, na nyeshukeni, unganikeni na wenzenu. Wa idha surifat absaruhum tilqaa ashabi nari, nyuso zao zikigeuzwa kuelekea upande wanakopita watu wa motoni, qalu, wanasema rabbana la taj'alna ma'al qaumi dhalimin, ewe Mola wetu usitujalie kuwa pamoja na watu madhalim. Tunaweka hapo kwenye aya 47 leo. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.